Niseme asante, nitoe shukrani zangu hapa mbele ya waandishi. Yeah. So kama mnavyoona Wamasai hawa ni watu wazuri sana, wametupokea vizuri toka siku ya kwanza tunakuja kushuti hapa. Kikweli ni watu ambao wana upendo sana sana sana. Tumeshuti hapa bila tatizo lolote na walitupokea kama tumekuwa ni watu wa hapa, tulikuwa tuone utofauti wa sisi na wao, the way ambavyo tulikuwa tunaishi nao. Kwa kweli walitukarimu sana. Nitoe shukrani zangu za dhati leo kwao kwa kutupokea, na kama mlivyoona, sio kwamba ni vitu ambavyo naviwekea, mmeona wenyewe jinsi walivyo wakarimu. Ya, kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo tulichezea movie yetu ya Olema. Ziko sehemu nyingi za Umasaini, lakini hapa ndo main sehemu ambayo tulifanyia hii movie. Kiukweli movie hii tumeishuti kama nilivyosema miaka miwili na kitu. Kwa hiyo tulikuwa tukija tunaondoka, tunakuja tunaondoka, but this time hapa tumekuja hapa Arusha this time tumekaa zaidi ya mwezi na wiki kadhaa. Kwa hiyo almost kwenda miezi miwili. Ila huku tulikuwa tunakuja karibia kila siku kuja kushuti. Wote unawaona hapa wameshiriki kwenye Olema.
Kwa yote ni mastaa wa jana.
Wote ni mastaa wa ajabu. Na ni wasanii wazuri sana, japokuwa ilikuwa ni mara yao ya kwanza tulikuwa tunawaelekeza, lakini hawakutuangusha.
Na Olema mwenyewe tumeweza kumuona au bado mnaendelea kumficha?
Olema sio mtu, Olema ni kafara. Kwa hiyo sio mtu.
Kwa Tanzania kinachozungumzwa na watu wengi sana ni Olema, ujio wa movie ambayo inaonekana kupendwa sana hata kabla bado haijatoka, na industry imeonekana kuchangamka, yani kiwanda cha uigizaji, kiwanda cha Bongo Movie kimeonekana kuchangamka baada ya kuona usubutu wa mwanadada Irene Uwoya baada ya kuachia teaser za hapa na pale, akitease kuonyesha movie yake ambayo ameifanya katika asili ya Kimasai, yani ametumia mazingira ya Umasaini na Arusha kidogo kutengeneza hii kazi ambayo inakuja kukujia soon, ambayo inatoka leo tarehe 8. Kwa hiyo nadhani moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni kivutio sana kwa watu wengi, moja kati ya kivutio ambacho kimekuwa kizuri kwa watu wengi ni yeye kwenda kufanya press conference, yani yeye kukaa na waandishi wa habari Umasaini kwa vijijini ndani ndani huko, na kwenye movie kuwatumia Wamasai ambao wanapatikana katika kijiji kile. Kwa hiyo imekuwa ni mzuka sana, imekuwa ni vibe sana kwa watu, imekuwa ni furaha sana watu kuona kitu tofauti kwa kwenye movie, wa kuona cast nyingine mpya za kutokea kijijini na vitu kama hivyo. Watu wamependa sana ubunifu uliofanyika, yeye kuwachukua waandishi wa habari wa kutoka Dar es Salaam na kuwapeleka vijijini huko kufanya content zao na nini na vitu kama hivyo. So imekuwa ni tofauti sana, ni tofauti na jinsi ambavyo watu wengi tumezoea kuona mambo yakifanyika. So tunategemea mwendelezo wa maorema mengine, yani movies nyingine kutoka kwa producers wa Bongo Movie zitakuwa ni kubwa kuliko hii hapa, kwa sababu mwanadada Irene Uwoya ameonyesha mfano wa kuigwa. Hii ni EMP Digital, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.